Naam, moja kwa moja basi katika pitapita za kwangu kwa kiduchu tu pale nikafika katika maeneo kadha wa kadha. Niruhusu basi nianzie eneo la Mwingi, nitagusia tu maeneo mawili kwa ajili ya muda. Nikafika kule eneo la Mwingi, na kule Mwingi mwanadada mmoja wa hapa alimtema mumewe ambaye ni pasta kwa mazoea yake ya kurejea nyumbani usiku wa manane. Siku ya kisanga inasemekana kwamba aliporejea nyumbani usiku kama ilivyokuwa desturi, alipata mkewe akiwa amefunganya virago vyake. Akamwambia hivi, wewe ni mwanaume sampuli gani? Huwa unarejea nyumbani usiku wa manane kwa nini? Unadai wewe ni mtumishi wa Mungu na unatembea wakati wa giza. Mimi siamini kama wewe ni mtu wa Mungu, pengine wewe ni mwizi ama mshirikina ama sielewi. Demu huyo alimwambia mumewe. Inaarifiwa kuwa siku iliyofuatiwa msichana huyo alifunganya virago vya kwake akarudi kwao. Akasema sikuamini. Yaani na kabisa mchungaji, kwani unakesha kila siku, unaomba kila siku, na lazima iwe ni usiku, na umeoa, una mke unamwacha nyumbani. Ai. Okay. Sawa, huyu dada alifanya vizuri, sijui ni katika pita pita za kwangu. Niruhusu nimalizie katika eneo la Kisumu City. Nikatoka kule nikavuka mpaka Kisumu City. Na Kisumu City kuna kisa kimoja ama jambo moja ambalo liliweza kugonga vichwa vya habari sana nikajulikana. Kuna mwanadada mmoja kwa jina Sylvia Bichanga ambaye basi ni wa kutoka kule Marekani. Huyo dada basi walikuja na familia yao humu nchini mwaka 2016. Na yeye ni mzungu ndio, lakini basi akafika mahali akapatana na ndugu mmoja kutoka kule Kisumu na wakaoana mwaka 2018, that is 2 years later. Na baadaye familia yake ikaondoka kurudi, yeye ikabidi abaki kwa sababu ameolewa. Lakini la ajabu ni kwamba yeye amesema kama wanadada, licha ya rangi yake, anasema rangi ya thao, licha ya rangi yake, anasema kwamba mimi nitasaidia mume wangu tuweze kujikimu kimaisha. Na anamsaidia kivipi? Huyu mwanadada yeye humsaidia kwa kupika mandazi. Yeye anapika mandazi. Kwa hivyo jamaa Kisumu City wanasema kwamba sisi nakula mandazi imepikwa na mzungu. Yaani mandazi imepikwa na mzungu. Lakini wakati mwingine huwa anapika style ya kule kwao, mandazi inakaa style tofauti of course kidogo na kadhalika, na wengi wanapenda eneo lake la kuuza mandazi na wanapenda sana. Kwa hiyo basi kwambia, ai, lakini naye amejitolea. Unajua mdada kama si wengi. Sasa kwa nimejitolea kusaidia mume wangu ili maisha yaendelee vizuri. We, mzungu pika mandazi kule Kisumu. Sema mimi naenda kwa ile hoteli ya mzungu. Ni kule mandazi ya mzungu. Mimi ndo tajiri ya mzungu. Ai! Okay. Ni katika pita pita za kwangu, mpendwa msikilizaji, zidi kutafakari zaidi. Nami hapa VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati unapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.